Katika kitabu cha Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12 na 13, inasema kwamba kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya jeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 13 ambapo ndipo topic yangu hiko, inasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kila mtu ambaye ameokoka ama kila mtu ambaye anampokea Yesu Kristo, baada ya kuwa umempokea Yesu Kristo unaingia katika vita. Na ujue kwamba ukiwa katika ufalme wa Mungu, Mungu anakuwazia mema. Anasema kwamba siku fulani mwanangu aendeshe gari, siku fulani mwanangu akuwe na gorofa, siku fulani ukuwe umestawi katika biashara. Lakini vivyo hivyo katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa mashetani, wanakupangia mabaya. Kuna ile kalenda ya maovu ama ya mabaya imepangwa katika maisha yako ili mabaya yakupate. Ndio maana Biblia katika mstari wa 13 Biblia inasema kwamba kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu. Kuna siku ya uovu ambayo imepangwa katika maisha yako na shetani ili kupate. Wamepanga katika kalenda wakasema Agosti tarehe 15 labda ndoa yako iharibike ama biashara yako iharibike. Wakasema Disemba ikifika ikuwe biashara ama ile kazi unafanya ukuwe umepoteza kazi. Lakini ukaelewa kwamba wamepanga au mabaya katika kalenda yao ya kichawi ili yale mambo ya kupate. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 9 na mstari wa 15, Biblia inasema kwamba wale malaika wane wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa sababu ya ile siku, kwa sababu ya ile saa, siku, mwezi na mwaka, ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Kwa hivyo hao malaika hawajakuwa wanaweza wakafanya kazi kwa maana wamefungwa. Siku yao bado ya uovu haijafika. Kuna ile siku ama kuna ile saa, kuna ule wakati ambao wataachiliwa ili kwamba waue theluthi ya wanadamu. Ndio maana ukiangalia katika ajali mingi, kuna watu wengi ambao wataponea, hawatakufa katika ajali, lakini wengine watakufa katika ajali. Kwa sababu haikuwa siku hao ambao wameponea hawajakufa, haikuwa siku yao ya uovu katika kalenda ya kichawi. Hawakuwa wamewekwa katika ile kalenda ama ile siku ama ile saa ili kwamba mabaya yawapate. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kuna ile siku na saa ambayo wachawi wanakuwekea baada ya kuwa umeokoka. Wanasema hii siku uharibikiwe na mambo yako. Lakini na mimi natangaza katika jina la Yesu Kristo, kila siku, kila saa, kila mwaka ama kila mwezi ambao wamekuweka ili mabaya yakupate, ili ndoa yako ianguke, ili biashara yako ipotee, ama kwamba ile kazi ambayo ulikuwa nao uipoteze, na kuondosha katika siku za uovu katika kalenda ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.